Kanzu yetu ya kijani vipi na kuona leo na nyeupe?
Na asante sana. Ile kanzu ya kijani hii na nyeupe kwa sababu bwana kwanza nimechukia bwana. Yanga bwana, Yanga bwana, Yanga wananitesa kwa hiyo. Mimi bwana naumia. Naumia sana bwana. Kwa hiyo sasa hivi bwana mimi itabidi niombee Yanga. Malaika wa Yanga mrudi. Unajua malaika wa Yanga waweza kuwa wamepotea wale.
Mimi nataka unipigie maombi kidogo Yanga hapa.
Malaika wa Yanga, malaika wa Yanga, malaika wa Yanga. Ukicheza na Simba, ukicheza na Simba, malaika wa Yanga. Hey, malaika wa Yanga. Hey, njoo, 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 njoo. Tukomboe Simba muwafunge. Mimi nitoka kumchukulia mke wangu simu kwa sababu mimi naamini superwoman au naamini malkia wa nguvu ni yule mwanamke ambaye anamtii mume wake kwa kila jambo. Superwoman ni yule mwanamke ambaye mume wake ndani kuna usigeli mzuri, mume wake anamtaka usigeli. Superwoman anampa mume wake usigeli. Huyo ndo superwoman. Superwoman ni mwanamke ambaye ana wivu na mmewe na kumshauri mume wake, bwana ongeza mke, tuwe wengi ili akili ifanye kazi. Huyo ndo superman. Leo naambiwa superwoman mwanamke eti bwana yeye sio mfanya biashara, sio mwendesha malori, huyo ndo superwoman, una mume. Superwoman ni mwanamke ambaye anamzalia mume wake watoto wamefanana naye. Sio superwoman mwanamke anazaa watoto chogo, baba ana chogo hapo lazima kafanana na babu. Huyo sio superwoman. Kwa hiyo lazima hii ni kitu tunapotoshwa. Hakuna hata siku moja Biblia yenyewe inasema kwamba Sarai ndo mama wa wamama na Sarai alimpa mume wake usigeli. Hatujaona kwamba Sarai alikuwa dereva. Hatujaona Sarai kwamba alikuwa yeye alikuwa na danga. Leo unakuja superwoman unakuta mwanamke na danga, alafu unasema superwoman. Kweli? Hii upotoshaji huu. Kwa hiyo superwoman ni yule mwanamke mwema. Ili mara kumi tuseme superwoman wale wanawake wanavaa majuba kama maninja. Wale ndio superwoman kwa sababu mwili wake anaona mume wake tu. Leo wanawake wanaona superwoman, superwoman. Wewe superwoman ni mchezo bwana. Superwoman Raheli Lea. Kwa sababu Raheli Lea aliolewa mtu na dada yake. Mtu na dada yake kwa mwanaume mmoja unawakakubali. Na wale wanawake wakampa mume wake ausigeli. Yakobo akatembea na mausigeli wawili kutoka kwa wake zao. Kwa hiyo huyo ndo superwoman, mwanamke ana wivu, mwanamke mwema, analala nyumbani mapema. Wewe superwoman unakesha klabu? Ah, hapana, huu upotoshaji huu. Ndio maana sasa hivi ukitembea hakuna ndoa, ukitembea hata matarumbeta hakuna, kwa sababu sio kitu kizuri kabisa kinachoendelea. Huu ni mpango mbaya wa wale watu wazungu. Superwoman kama mimi mke wangu ananipa usigeli nikatafuna. Huyo ndo superwoman bwana. So superwoman. Yani mimi nakwambia kabisa watu wajue kabisa kwamba malkia mwenye nguvu sio malkia mwenye nguvu mcheza bondia, mwanamke mcheza bondia, hapana. Malkia mwenye nguvu ni mwanamke ambaye mwema, umerudi nyumbani kakupokea baba karibu, mwanamke akakuwekea maji saa 12 kalala. Mwanamke hata kitongozwa kwanza wanaogopa kumtoa, hata kitongozwa akubali, huyo ndo superwoman. Hata superwoman wewe umeweka mvulana ndani unamlisha. Nini vingasi. Wewe superwoman una kingasi ndani. Wewe superwoman gani bana? Huu upotoshaji bana. Huu upotoshaji wa mama watakaojifanya wenyewe sasa hivi wako juu. Hatuwezi kufanana hata siku moja kati ya mwanaume na mwanamke. Ndio maana siku zote mwanaume na mwanamke wakisimama pale, mwanamke akasema mimi natumika kwenye mapenzi na mwanaume akasema mimi natumika, tunampiga mama mwanaume. Hatuwezi kufanana hata siku moja. Ndio maana mashoga tunawakemea kwa sababu hatuwezi kufanana wanaume na wanawake. Kwa hiyo superwoman ni mwanamke mwema kama mimi mke wangu. Mimi ndo mke wa nabii ndo superwoman bwana. Kanipa usigeli, wewe unajua. Yule ndo superwoman.
Amekupa usigeli ambao
Yule ndo superwoman. Superwoman mwanamke ambaye unaishi naye kwenye shida zote na la na nini anavumilia, huyo ndo superwoman. Tusidanganyane bwana. Sio superwoman mwanamke eti dereva, mwanamke mpiga kiwi. Wewe una brush viatu, wewe superwoman vipi? Mimi bwana hii kitu naipinga kama nabii. Superwoman ni mwanamke mwema mwenye maadili mema. Mwanamke unatumia uzazi wa mpango unasema superwoman. Tumbo limejaa manyama, wewe superwoman. Superwoman mwanamke anazaa watoto wengi, watoto 10, 15. Huyo ndo superwoman. Sio mwanamke hata katoto mmoja hana. Akienda hospitali ana uvimbe, katumia uzazi wa mpango mpaka miaka 70 mpaka miaka 40, 45 atumia uzazi. Sasa huyo sio superwoman. Superwoman mwanamke anazaa watoto 10, 15. Na anazaa bila operation.
Huyo ndo superwoman. Sasa wewe mwanamke usikii uchungu. Wakati Biblia inasema utazaa kwa uchungu, mwanamke usikii uchungu. Sasa huyo sio superwoman. Kwa hiyo huu ni upotoshaji, ni upotoshaji. Kama wajamaa wanatuletea corona na watuletea kisawa. Hii corona ni usanii wao na hii ya kisawa hii ishindwe kabisa. Nimemaliza ndugu yangu.
Mimi nataka hapo kidogo kwenye house girl. Hii ina ukweli wote kama mke wako anakupa house girl unapita naye?
House girl kwa mujibu wa Biblia anaitwa kijakazi. Ndio maana hata Ibrahimu alizaa naye. Huyo tutafungana midomo lakini huwezi kufunga mdomo. Huu ni ukweli ambao upo. Na wababa asilimia karibia 90 wanatembea na mahusiano ndani ya nyumba. Huu ni ukweli ambao upo.
Na ikiwepo na wewe.
Yakobo, mimi mwenyewe nishagonga. Hata Yakobo mwenyewe, Yakobo baba wa Israeli ameitwa baba wa Israeli baada ya kutembea na wanawake wanne, mausigeli wawili na mtu na dada yake. Kwa hiyo hata shemeji bwana unakula, lakini mpaka mpatane. Sio unakula kula, lazima mke wako ajue.
Sasa mbona leo umekuja Mlimani City na ikiwa ni siku ya kina mama duniani, lakini umekuja kumnunulia mzee lakini hujaja na mke wako?
Ndio maana nakwambia superwoman mwanamke aliyotulia, sio anazurura zurura tu bwana. Mke wangu na superwoman katulia nyumbani, mama mwema analea watoto, watoto wanatoka shule anawapokea, huyo ni superwoman. Hata superwoman unaweka usigeli ndani. Superwoman gani? Kwa hiyo superwoman kabisa nakwambia huyo mke, ndio maana nimetoka kumnunulia simu mke wangu hapa. Kwa hiyo huyo mke wangu ndio superwoman. Nabii Tito anasema super kwa sababu kalizalia watoto wazuri wamefanana na Miko Pride. So superwoman unazaa watoto wanachogo, mtoto anakomwe, unasema kafanana na babu yake, shangazi yake aliyokufa. Wewe mtu kavu kule katamzalisha ngapi?
Kuna watu wengi walikuwa wanadhani Nabii Tito hana mke, na zile story ambazo zilikuwa zikisemekana kama Nabii Tito hivi ushoga nini, ni zile vipi?
Usianze habari ya nani, usianze udaku. Mimi sio punga bwana. Mimi sio bwabwa. Usianze udaku. Nakwambia hivi, tuongee habari njema, msale udaku, habari njema. Mimi na mke na watoto, na mimi na watoto 15. Nimezaa na makabila 9. Nimezaa na Marangu, nimezaa na Mkibosho, nimezaa na Machame, nimezaa na Mbulu, nimezaa na Mpemba, nimezaa na Mgogo ambaye niko naye, nimezaa na Mnyamwezi, nimezaa na Mwe, nimezaa na jina, nimezaa nao wengi lakini wamejisapia sijawajua. Kwa hiyo mimi bwana, mimi niko vizuri bwana Nabii. Wewe vipi? Wewe vipi? Mimi gentleman hapo ngumi jiwe. Kwa hiyo nakwambia hivi kwamba Superwoman ni yule mwanamke mwema, anampenda mume wake kila jambo, anamtii na kumpenda, huyo ndo superwoman. Lakini superwoman sio mwanamke ambaye eti yeye anaimba mziki sio anakesha klabu ndo superwoman. Hao wanawake waliopotea. Superwoman ni mwanamke mtulivu, anampenda mume wake, anamtii mume wake kwa kila jambo. Mama leo sijarudi siku mbili, mwanamke ana shida. Superwoman huyo ndo superwoman. Sio superwoman mwanamke siku mbili hujaonekana unakuja na kukunja, huyo sio superwoman. Bwana
Mwaka jana tulivyopiga story ya mwisho, nakumbuka ulisema kwamba katika maisha yako hauwezi kumiliki simu hata mke wako. Imekuwaje leo?
Asante bwana. Unajua mimi nabii ngo nani tunaongea na malaika. Wamesema wakati umefika sasa. Nilikuwa situmii simu kwa sababu nilikuwa na kazi kubwa ya kuombea taifa langu, ya kuombea kwamba CCM ipate kung'aa, kijani ing'ale. Kwa hiyo nimeombea, unaona Tanzania nzima kijani. Wabunge wote CCM, madiwani CCM. Kwa hiyo maombi yametimilika, ndio Mungu ananiambia sasa nunua simu. Na simu nimenunua kwa ajili ya kuwasiliana mimi na mke wangu tu. Hata wewe siwezi kukupa namba.
Ile kanzu yetu ya kijani vipi? Na kuona leo na nyeupe.
Asante sana. Ile kanzu ya kijani hii na nyeupe kwa sababu bwana kwanza nimechukia bwana. Yanga bwana, Yanga bwana, Yanga wananitesa, kwa hiyo mimi bwana naumia. Naumia sana bwana. Kwa hiyo sasa hivi bwana mimi itabidi niombee Yanga. Malaika wa Yanga mrudi. Unajua malaika wa Yanga wanaweza kuwa wamepotea wale.
Mimi nataka uipigie maombi kidogo Yanga hapa.
Malaika wa Yanga, malaika wa Yanga, malaika wa Yanga. Ukicheza na Simba, ukicheza na Simba, malaika wa Yanga. Hey, malaika wa Yanga. Hey, njoo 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 njoo. Tuko
Ile kanzu yetu ya kijani vipi? Na kuona leo na nyeupe.
Asante sana. Ile kanzu ya kijani hii na nyeupe kwa sababu bwana kwanza nimechukia bwana. Yanga bwana, Yanga bwana, Yanga wananitesa, kwa hiyo mimi bwana naumia. Naumia sana bwana. Kwa hiyo sasa hivi bwana mimi itabidi niombee Yanga. Malaika wa Yanga mrudi. Unajua malaika wa Yanga wanaweza kuwa wamepotea wale.
Mimi nataka uipigie maombi kidogo Yanga hapa.
Malaika wa Yanga, malaika wa Yanga, malaika wa Yanga. Ukicheza na Simba, ukicheza na Simba, malaika wa Yanga. Hey, malaika wa Yanga. Hey, njoo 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 njoo. Tukomboe Simba muwafunge. Hey, nimeshamaliza.